Nataka kufahamu sasa kwenye swala zima la nje ya kujifukiza, kuna tiba gani nyingine mbadala ambayo inaweza kuwasaidia Watanzania kwenye kujitatua na hili tatizo ambalo tunalo hivi sasa nje ya kujifukiza? Wewe kama mtaalamu wa masuala haya ya tiba mbadala, msaidie nje ya kujifukiza.
Naomba nikuambie kwa uhakika kabisa kwamba tuna tangawizi, kitunguu saumu na limao.
Ndio.
Hivi vitu vitatu ni msaada mkubwa sana kwenye huu ugonjwa. Ningependa kwa sasa hivi kila familia iweze kuwa na stoku nzuri tu ya tangawizi, kitunguu saumu na malimao, na tunaweza familia inaweza katengeneza hiyo juice kwa kuchemsha maji.
Ndio.
Yakishachemka wanaepua, wanakuwa wamesaga huu mchanganyiko kwenye blender, kitunguu saumu, limao na tangawizi, anachanganya na maji ambayo ni ya moto. Basi mtu anaweza kupata nusu glasi asubuhi na nusu glasi jioni, akawa amejitibu kwa kiasi kikubwa sana. Hapo kwenye kutengeneza limao moja, kipande cha tangawizi chenye urefu sawa na kidole, na vipande kama vitatu vya kitunguu saumu au vinne mpaka vitano, inaweza vikatengeneza lita moja ya juice ambayo inaweza kuwa effective na kumsaidia mtu.
Daktari.
Haya, daktari, asante kwa ushauri huo. Lakini pia kumekuwa na angalizo kwamba wale ambao wanajifukiza kwa kutumia mvuke huo na kujifunikiza kwa kutumia labda blanketi ama nguo fulani wanashauriwa kutokuacha macho wazi. Hebu tupe ufafanuzi kuhusiana na hili.
Na nataka nikuambie kwamba mtu anayevukiza hawezi kuacha macho wazi siku zote, atalazimika kufunga kwa sababu ya ule mvuke wenye mafuta pepe yale yatamkereketa kwenye macho. Kwa hivyo si kwamba ni sumu, lakini ana uwezo wa kuirritate macho, anakereketa kwenye macho. Kwa hivyo anafunga macho kwa ajili ya kukwepa hayo macho kukereketa. Ni hivyo tu.